Wadau na wadakuzi, huwezi amini kwamba wale ambao wako responsible kwa kuanika video za content creator Sheryl Gabriella pale Telegram wamepatikana na wameweza kukamatwa pale. Na kabla tuweze kuangalia ni nani, wacha tuanze na history ya Sheryl Gabriella kuanikwa pale na pia reactions za Wakenya. So kuna hii video kama hujaitazama, wacha niweze kuelezea kidogo. So kuna hii video ya Sheryl Gabriella ambaye anaonekana akiwa pale kwenye kitanda, amevalia nguo nyekundu pale, anachukua mafuta kisha anajipaka pale kwenye makalio ya kwake pale, na kisha ana zoom kuonyesha kile ambacho amebeba pale, yani uke wake. Na kile ambacho watu wengi wana notice ni kwamba huyu mwanadada amebarikiwa pale kwenye sehemu zake, na pia wakaweza kunotice kwamba eti huyu mwanadada ni msafi kweli kweli, na pia anapendeza kule na kufanya wanaume wengine wenye tamaa kutamani zaidi. Na pia ikawa kwamba Wakenya walianza kumiminia sifa tele na kumwambia kwamba enyewe amebarikiwa na pia ni msichana msafi. Tebu sikia.
Finally nimeona kinembe. Finally nimeona kinembe ya Sheryl. Hai. Hi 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 hi. Sheryl ako na kinembe kilo 10. Kumbe wasichana mnakuanga slim, mnakuanga na vitu hivyo. Eh? Kinembe ya Sheryl imenona. Aish. Kilo 10 na iko na afya. Alafu ni kasafi. Alafu kuna venye kameprotrude nje hivi. Hai. Jesus. Madam, umebarikiwa. Guys, Sheryl ako na kinembe ingine supu. Yaani kamenona alafu kamefura alafu kameprotrude nje hivi. Yaani hivi. Hey. Hmm? Unajua mimi na kumbe hey, hawa wasichana wa slim 1GB. Kumbe hapo katikati ya miguu kuna kitu.
Na kuna wale wengine ambao walikuwa na maoni tofauti after kuona video ya Sheryl Gabriella na wakanotice kwamba kuna venye ambavyo huyu mwanadada ni kana kwamba huwa anapeana sim 2, kwa sababu uliweza kunotice kwamba sim 2 ya Sheryl Gabriella kuna venye ambavyo diameter ya kwake ilikuwa ni kubwa. Kwa hivyo inaonyesha kwamba ni mwanadada ambaye pia hupeana sim 2. Na kwa wale ambao wanajua vyema kabisa sim 2 ni ya kwenda haja kubwa pale, kwa hivyo haifai kuwa kubwa. Na wakati ambapo mwanadada anafanya tendo pale, inamaanisha kwamba huwa inaharibu brakes za huyu mwanadada. Wakati ambapo anafaa kwenda choo, unapata haja inakuja tu automatic na kutoka bila kuzuiliwa pale.
Guys, wale wacha niwaambie, ndio nimeamka saa hii. The first thing nimeona ni mafuta ya kunyo, eh? Ni mafuta na matako iko nje. Mtu sijui hata nimeona nini in short. Lakini sikia niulize, kwani mafuta ya kunyonga ni pesa ngapi? Na vile mnakuwa mme set standards. Na jana tu ndio nimechoka kwa hivyo mna set standards. Alafu mnanyonga mnanunua gari. Wewe cheki, nataka kunyonga ninunue gari pia. Kumbe ni mimi peke yangu natia bidii matako nyingi.
Na wadau, baada ya hizi video za Sheryl Gabriella kuenda viral, Geoffrey Mosiria alijitokeza na akawa mwenye hasira sana na hizi video za huyu mwanadada na video za watu wengine ambao wamekuwa wakijianika pale kwenye mitandao ya kijamii. Kisha Geoffrey Mosiria akasuggest kwamba Sheryl Gabriella anafaa kukamatwa wakiwa pamoja na Alicia Kanini ili wakuwe funzo kwa hawa wasichana ambao wako na tabia ya kujianika pale kwenye mitandao ya kijamii. Na kitu ambacho Geoffrey Mosiria anakisahau ni kwamba Sheryl Gabriella hakujianika ila tu alianikwa. Na it's a normal thing wakati ambapo watu wanadate inakuanga pale kuna kuwa na hii temptations, unasikia msichana anakuambia ni aje mazee, tebu nitumie nione hiyo mali ya kwangu iko vipi, na mnakuwa pale hivi innocent mnatumiana pale, kumbe mazee baadaye kinakuramba, na hivyo ndivyo iliweza kumtendekea Sheryl Gabriella.
Unapangaje Sheryl Gabriella? Sio ni content creation.
Sheryl Gabriella na unajua tena shida imeletwa na Meja.
Hiyo ni content.
Meja nilisema siaka siaka saka wasichana wana dance na kifua ikiwa nje, chakula ya watoto yote wanatingisha hivi, ambao si vizuri haswa kwa watoto.
Maziwa na ganda.
Meja akasema wacha kila mtu aekelee mboka yake wapi?
Mboka.
Online. So Sheryl ameekelea mboka yake online.
Oh, vile alifanya challenge ya mboka.
Hiyo ni mboka yake.
Okay.
Alafu sasa nimesikia kwamba Alicia Kanini, nimepata fununu pia Alicia Kanini ameona hataki kuovertakewa anaweka kazi yake.
Sheryl ana trailer
Ndio maana nataka hawa watu wawili washikwe because we have children. Mheshimiwa, you have kids, we all have daughters, sons.
No, you are right. You're right. Correct. Yeah.
What are they teaching our daughters, our sons?
Yeah.
That's true.
Eh? Ama ni aje kiongozi? Just tell the people here.
No, I agree. I agree. I think it's important to embrace dignity.
Do you Yeah.
It's important to embrace good values in the society because ukiangalia hata mambo ya TikTok, for information kutembea ni mbio sana. Watoto wengi they get access to this TikTok.
Yeah.
So it's important. Mambo unasema ni mzuri.
We need to watoto wanatufollow kwa internet.
Yeah.
Mtoto wako kwa mtandao.
Yeah.
Just advise the kids out there and these girls. What do you, ama wewe una support hiyo kitu uliona iko sawa?
Amefurahia sana Kibasu.
Eh? Ama nimeonyesha hiyo video hapa.
Ah, unachoma.
Mimi ilipop nikiwa kwa kanisa.
Okay, mi kitu naweza sema video si mbaya sana hivyo vile mnajaribu kusema.
Hiyo video si mbaya.
Umeona iko sawa?
Si mbaya.
Hiyo video iko sawa.
Unajua huyo ako single tangu aachwe. Unataka nikupatanishe na Sheryl?
Sijawahi wachwa. Hapana.
Tumalize hii story.
Mimi sijaachwa.
No, video si mbaya, maybe ni miaka.
Mi nasema video si mbaya.
Kwa hivyo uliachana.
For over teens, eh?
Eh, iko sawa?
Si mbaya.
For over teens.
Video si mbaya.
Video iko sawa.
Iko sawa?
Sijasema iko sawa.
Eh.
Nimesema si mbaya.
Si mbaya.
Lakini si mbaya, ni clean, ni safi.
Kwa hivyo hapana.
Mi naona mna exaggerate. Video
Ile kitu iko ni hii. It's not about ubaya kwa sababu hiyo video angejiekea.
mi naweza sema wazazi waache kupea watoto simu.
Wacha kupea watoto simu.
Watoto si mbaya, shida ni wabaya.
Video si mbaya.
Na alijirecord na
Wazazi waache kupea watoto simu.
So in short, huyu ni ndugu yangu na ni ndugu yangu
alikuwa peke yake.
Kwa hivyo wakijisalimisha kwa polisi, mi waniite kama
ambaye nimemshika mkono. So
Utatoa.
wakili.
yani wewe unaenda kama wakili.
Uende kuwatetea.
Eh?
Uende kuwatetea.
So tuko hapa na wewe.
No, niende kuona vile naweza wa advise.
No. It's about the dignity. So you support what they're doing.
Oh, no, no, no. To be serious.
Unajua sasa ile kitu wamefanya,
Ah, I want to ask you, my brother. Nataka hii ni kwa media na iende kwa media. So you support what they are doing.
mi naweza sema si mbaya sana.
In short, you support what they are doing.
Si mbaya.
Mumeona amesema ana support what they are doing. Kwa hivyo mimi nataka niwaambie hivi.
Kila mtu anafanya hiyo kitu.
Huyu ndugu yangu na huyu umeona vile amesema ako na watoto.
Yeah. Yeah.
Huyu ako na watoto na hata wewe uko na watoto.
But then, bro, do you have kids?
Yeah, I have 3.
Hata mimi niko na watoto.
Do you have girls?
I have girls, I'm a father of daughters.
So utafurahia ukiona video ya mtoto wako kwa mtandao hivyo.
Watoto wangu hawezi, si ndio maana nasema
Ni mtu wako
Okay.
Hawezi pata simu.
wazazi waache kupea watoto simu.
watu adult wako sawa, hiyo ni adult content.
So hiyo content inafaa ikuwe ni mtu amejiwekea, lakini what our girls are doing is this. They are chasing fame and clout on social media.
Wadau, baada ya hizi video kutrend pale, ikawa kwamba kwa Kenya walianza kuchunguza na kutaka kujua ni nani ambaye ako responsible kwa kuanika hizi video za Sheryl Gabriella, na imekuja kubainika kwamba Sheryl Gabriella kuna venye ambavyo walikuwa na uhusiano wa mapenzi na top gifter wa kwake anayefahamika kama Hamisi, na huyu Hamisi kumbe ni jamaa ambaye pia yuko married, na wakati ambapo mke wake aliweza kuona hizo video kwenye simu ya kwake, ikabidi aweze kucontact Hannah Benta pale kwa sababu anamfahamu Sheryl Gabriella, na akasema kwamba hawezi anika mwanamke mwenzake pale kwenye mitandao. Kwa hivyo ikawa ni kwamba it's something like a 2 months now. Kwa hivyo hizo video akaweza kumtumia pale Hannah Benta, na Hannah Benta ndiye amekuwa pale. So imekuja kubainika kwamba yule ambaye aliweza kuanika Sheryl Gabriella si mwingine none other than the fake friend Hannah Benta wakiwa na Steve Nice.
Kilichoendelea sasa ni hivi jirani, yule mwanamke alivyogundua ni Sheryl Gabriella, alichokifanya kitu cha kwanza alienda akamtafuta Hannah Benta 2 months ago, miezi 2 iliyopita. Yule mwanaume alimtafuta Hannah Benta akamwambia, naomba uweze kuongea na nani? Thank you world, thank you so much. Thank you, barikiwa sana. Alimwambia, naomba uweze kuongea na Sheryl Gabriella ili tuweze kumaliza hili jambo. Hamisi ni mume wake, lakini hataki mazoea.
Mwisho wa siku Hannah Benta aliitisha video kama uhakika ili asiende kumwongelesha mtu ikiwa hana evidence. Angalia rafiki hawa. Hannah Benta aliitisha video za uhakika ili before aende kuongea na Sheryl awe nazo. Na yule madhe hajui kwamba akachukua zile video akamtumia Hannah Benta. Hannah Benta akatumia Steve Nice akijua ni marafiki. Yule mama kule mke wa Hamisi akijua hao ni marafiki hawezi kuja kumwanika. Mke wa Hamisi ni mtu mzima mwenye akili timamu, ananiambia kwamba BK, imeniuma sana. Mimi siwezi kuja kumwanika mwanamke mwenzangu kwa TikTok, hata kwenye mitandao. Ananiambia nina watoto wananitegemea, sijui future yao wataanikwa na nani. Mimi siwezi kuja kumharibia. Lengo langu ilikuwa ni kumuonya na si kuja kumwanika. Video nimechukua nikamtumia Hannah Benta miezi miwili iliyopita, na Hannah Benta alishare na nani? Na mpenzi wake ambaye ni Steve Nice. Baadaye kilichofanyika, Hannah Benta na Steve Nice wakaja kwa wanamuongelesha nani? Sherry Gabriela. Wakawa wanamuongelesha stori za hapa na pale. Sherry Gabriela akawa kama mfungwa chini ya Hannah Benta na Steve Nice, na ndio maana kila mahali ambapo mnamuona Hannah Benta yupo na Steve, Sherry Gabriela utamwona naye yuko hapo hapo, kwa sababu wana siri yake kubwa. Ndio mchezo ulikuwa unaendelea hapo. Nisikilize kwa umakini. Popote mlipokuwa mnamuona Sherry na Steve, nani Hannah Benta na Steve, lazima Sherry utamwona hapo, kwa sababu alikuwa mateka, kwa sababu anajua siri yake. Anasema sasa watakaotoa ni hawa au watakaotoa ni hawa. So Sherry Gabriela alikuwa anahofia sana atakayekuja kumwanika ni bibi ya Hamisi, akijua kwamba sasa hawa wengine, Hannah Benta ni rafiki yake na Steve Nice ni rafiki yake, so watamstiri, watamfichia aibu. Sasa basi nimekuja kuwafungukia kwamba msema kweli ni mpenzi wa Mungu. Walomwanika Sherry Gabriela si mke wa Hamisi, nimezungumza naye. Hamisi yuko hapa atawaambia. Alimwanika Sherry Gabriela ni Steve Nice akiwa na mpenzi wake aitwaye Hannah Benta aka Cohen. Ndo wamemwanika huyo demu. Na chanzo cha kumwanika ni kitu gani? Wamekuja kumwanika huyo demu baada ya kutoka Burkina Faso, huku watu wakimpigia makofi kwamba ni good girl, anajituma na vitu vingine. Na huku chini kumbuka kwamba hii chai ililetwa moja kwa moja kwa nani? Ikapelekwa kwa rais wa Mazuzu. Rais wa Mazuzu aitwaye Malisafi. Steve Nice aka Sugar Mzee akajitokeza na kusema kwamba kuna chai kubwa inataka kumwagika. Malisafi kaa pembeni, damu isimukumwagikie. Ni nani alianza hiyo story? Ni nani alianza hiyo story majirani? Tukiwa pale kwa rais wa Mazuzu, eti kuna chai kubwa inataka kumwagika hapa sasa hivi. Hii chai kubwa, Malisafi kaa pembeni sikumwagikie. Malisafi akasema twende nalo, nipe chai.